Tangu kuasisiwa kwa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 kwa kuungana kwa chama cha Tanganyika African National Union TANU na Afro Shirazi Party ASP, miaka 41 imetimia. Kamera ya TBC imepita katika maeneo tofauti kisiwani Unguja kutaka kufahamu wananchi wanazungumziaje miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza, wananchi hawa wanasema chama hiki kimefanikiwa kudumisha amani na utulivu nchini.
Manufaa ya wananchi, kwanza amani. Ni hata kama ni maskini mnyonge, lakini kama kuna amani basi pia utegemee kwamba ni manufaa yako.
Upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wananchi hawa ni katika moja ya mambo wanayojivunia.
Nashukuru kwa huduma za kijamii tunazipata vizuri, alhamdulillah, mpaka saizi tunapata maji vizuri.
Najivunia katika sekta ya elimu. Namshukuru Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, kwa kuweka elimu bure pia na pia katika masuala ya maendeleo.
Wanawake kuwezeshwa kupatiwa mikopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi kumepelekea maendeleo makubwa visiwani Zanzibar.
Tunaishukuru serikali katika miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi katika kuwanufaisha wanawake katika kupata mikopo, kujishughulisha na kazi za ujasiriamali na kujiendeleza kimaisha.
Wananchi hawa pia wametoa wito kwa serikali iliyopo madarakani kuboresha baadhi ya sekta ili wananchi wanufaike nazo, huku msisitizo mkubwa ukiwa katika suala la udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Sasa hali ya uchumi imekuwa zaidi, lakini kwa wachache tu kwa kweli, wengine kwa kweli hali zao mbaya sana kwa kweli. Mtu wa chini kabisa ndio mwenye matatizo hasa kwa kweli. Sasa serikali naiomba waangalie sana watu wa chini.
Siku wanawake tunalia, mara leo Pemba, mara kaskazini, mara Zanzibar, watoto wadogo wanadhalilishwa. Watoto wakienda skuli, mtoto wako akirudi basi usema alhamdulillah. Kwa hivyo naomba serikali yetu swala hilo azidi kulichukulia hatua.
Katika kuadhimisha miaka 41 ya CCM, shughuli mbalimbali za kijamii zimefanyika zikiwemo kutembelea wagonjwa katika hospitali, usafi wa mazingira pamoja na kongamano la kujadili masuala mbalimbali ya chama hicho. Akizungumzia maadhimisho hayo, Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Abdallah Juma Abdallah amesema chama kimefanikiwa kudumisha amani na kitaendelea kuwaletea wananchi maendeleo katika sekta mbalimbali.
Mafanikio ya kiuchumi yanakwenda kutokana na kuitazama namna gani uchumi mpana, yani macroeconomics na vile vile na microeconomics zinatizamwa namna gani hawa wananchi na wanachama wake ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba hizi sera zitafaidisha vipi yani katika dunia inapokwenda hivi. Sasa hivi nyewe mshaona kwamba hiyo hiyo chini ya sera ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi Tanzania imekuwa nchi ambayo inaongoza katika kukua kwa uchumi ndani ya Afrika. Hichi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo muono na hisia ambazo walikuwa nazo wametabiri wazee wetu, sasa hivi mimi naamini kwamba huu muono umejitokeza.
Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.